Usinishike, touch me not, touch me not. Twende kwenye kile kitabu cha Yohana, Yohana sura ile, tuanze Marko sura 5 mstari wa 31. Marko sura 5 mstari wa 31. Marko sura 5 mstari wa 31. Mtumishi wa Mungu, naomba unisomee. Biblia inasema hivi: wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga? Je, wawaona makutano wanavyokusonga songa? Nawe wasema ni nani aliyenigusa? Tuangalie pia kile kitabu cha Yohana sura 20 mstari wa 17. Yohana sura 20 mstari wa 17. Twende haraka haraka.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa,
Yesu akamwambia, usinishike. Na hapo ndipo somo letu linapotoka. Touch me not katika lugha ya Kiingereza. Kiswahili Biblia inasema kwamba Yesu akamwambia usinishike. Ndio mtumishi,
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, nimepaa kwenda kwa Baba,
lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie ninapaa kwenda kwa Baba,
kwa Baba yangu yeye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu yeye ni Mungu wenu, yeye ni Mungu wenu.
yeye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Biblia inasema hivi, Yesu akawaambia wanafunzi wake ya kwamba msinishike, usinishike. Lakini Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Marko sura 5 mstari wa 31, Yesu alipokuwa anatembea, makutano walimsonga, makutano walimsonga, walikuwa karibu naye. Lakini mmoja kati ya wale makutano ambaye ni mwanamke alikuwa na tatizo la kiafya. Maandiko yanasema kwamba akatoka nyuma yake, akaenda akamgusa, akagusa pindo lake. Alipogusa pindo lake, Yesu akageuka, akauliza wanafunzi wake, ni nani aliyenigusa? Ni nani aliyenigusa? Lakini kwa mara ya pili anawakataza ya kwamba mara hii hampasi kunigusa. Bwana apewe sifa. Sijui ni nani aliyekugusa, lakini mara hii hapasi kukugusa tena. Wewe ni mtoto wa Mungu, hupasi kuguswa. Amen. Bwana apewe sifa. Angapo uko kanisani Jumapili, uko kanisani, upo kanisani. Haleluya. Bwana apewe sifa. Unakuta mtu alikuwa vizuri. Listen, sikiliza kwanza, hata kabla sijaendelea. Unajua kipindi cha COVID, kipindi cha corona, ilifikia hatua tukawa tunaogopana, hata kushikana mikono tunaogopana. Hutaki mtu akuguse, mpaka mtu na mwenzi wake hutaki akuguse. Hutaki akuguse kabisa. Mimi mwenyewe nilikuwa natoka kazini, nakuta nishatengewa maji bafuni, naambia ni kunyoka moja kwa moja. Haleluya. Bali kipindi kile ulikuwa unasema kwamba hata ukikaa kitandani unaacha corona kitandani. Ukikaa kwenye kiti unaacha corona kwenye kiti. Sasa nikawa naambia ukitoka huko ulikotoka, nyoka bafuni. Yaani yale maisha yalinitesa kweli. Umezoea ukifika nyumbani unakutana na upendo na kukumbatiwa, lakini hakuna kukumbatiwa, ni bafuni kwanza. Silete corona. Jamani, corona ililaniwa kabisa. Na isirudi tena. Bwana apewe sifa. Hakuna anayetaka kuguswa na mtu yeyote yule. Hata wahubiri wengi, watumishi wengi. Na mtumishi mmoja alikuwa anamuona kanisani anavaa gloves eti anaombea mtu.
Yaani hataki kabisa kumgusa mtu, anamwombea. Hey, kwa sababu korona imefika mbali, haina adabu hii. Hey, haina adabu. Amen. Touch me not, usiniguse, usinishike. Na ukitaka pia mwambie Lydia pia akuimbie. Juzi nilikuwa naye kashangaa ananiimbia wimbo mmoja. Anasema touch me not. Wamefundishwa huko shuleni. Usinishike. Anajua huo wimbo. Haleluya. Nikasema hii ni nzuri pia. Polisi wanafanya vizuri na walimu wanafanya vizuri kwa ajili ya kumkinga mwanafunzi. Kuna sehemu zingine hataki kushikwa. Amen. Sasa Lydia anajua wimbo sana. Touch me not. Na Yesu pia mara kwanza aligusa, lakini baada anasema usiniguse. Usiniguse. Na unashangaa mtu amekuwa vizuri, amezaliwa vizuri. Tangu akiwa mtoto mdogo amezaliwa vizuri, anakuwa vizuri, ana afya, lakini anafika mahali maisha yake yanaanza kuvurugika, kila kitu kinayumba. Lakini mwanzoni ulipozaliwa, uliwazaliwa vema, haukuwa na shida yoyote, haukuwa na ugonjwa aina yoyote, haukuwa na ulemavu aina yoyote, ulizaliwa vizuri kabisa. Lakini unakuwa vizuri, unakuja unafika katika level fulani, unashangaa ulikuwa hauna kansa, kansa inatokea. Ulikuwa hauna pressure, pressure inaingia. Ulikuwa hauna kisukari, kisukari ghafla kinaingia. Ulikuwa huna huu ugonjwa, ugonjwa huu unaingia. Maisha yako ulianza vizuri, lakini unafika mahali mambo yanavurugika. Kuna mtu mahali alipokugusa, huyo mtu leo ndiye ninayemtafuta. Ni wapi tatizo lako lilikuanzia? Hapo ndipo ninalolitafuta tatizo ya kwamba lilianzia wapi. Maisha yako yalikuwa yanakwenda vizuri, ulizaliwa vema, lakini kafika mahali mambo yakavurugika. Ni nani aliyekugusa? Ni nani aliyekugusa? Biblia inasema hivi kwenye kile kitabu cha Zakaria sura 2 mstari wa 8, maandiko yanasema hivi: anayewagusa amegusa mboni ya jicho la Mungu. Anayekugusa amegusa mboni ya jicho la Mungu mwenyewe. Maana yote yule anayekugusagusa anachokonoa macho ya Mungu aliye hai. Na Biblia inasema hivi kwenye kile kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 15 ya kwamba msiwaguse masihi wangu wala kuwadhuru nabii zangu. Maana Mungu anatoa angalizo ya kwamba yote yule ambaye ni mapako mafuta hapasi kuguswaguswa, hapasi kushikwashikwa. Yeyote aliyekushika akaacha kansa kwenye mwili wako, yeyote aliyekushika akaacha ugonjwa juu yake, leo ninatangaza juu yake, ardhi ipasuke, kaburi ifungue mdomo wake, likameze katika jina la Yesu, likameze katika jina la Yesu, likameze katika jina la Yesu. Lala anayehusika na hali yako mbaya, lala anayehusika na ugonjwa ulionao, lala anayehusika na hiyo kansa, lala anayehusika na hiyo presha, lala anayehusika na huu ugonjwa ulionao, leo natangaza juu yako, ardhi ikameze katika jina la Yesu, ardhi ikameze katika jina la Yesu, ardhi ikameze kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu ninatangaza Jumapili ya leo, yeyote aliyehusika hali yangu mbaya, yeyote
Linatangaza Jumapili ya leo, yeyote aliyehusika na hali yangu mbaya, yeyote aliyehusika na ugonjwa nilionao, yeyote aliyehusika maisha yangu kuharibika, yeyote aliyenyosha mkono wake akagusa ndoa, akagusa watoto, akagusa biashara, biashara ikayumba, mambo yakayumba, maisha yakavurugika. Sema natangaza Jumapili ya leo, Sema natangaza, sema natangaza, kila roho inayohusika ife, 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 sema ife. Sikiliza, mimi nilianza vizuri tangu shule ya msingi, nilianza vizuri kabisa, nikaenda mpaka darasa la 6. Wakati namaliza elimu yangu ya msingi nikamaliza vizuri, lakini kaingia form 1 nikiwa nimeokoka, mambo yakaenda vizuri, nasoma vizuri form 1, form 2, form 3, nimefika form 4. I don't know, sijui ugonjwa ulitokea wapi. Ogopa, unaenda hospitali, vipimo vinachukuliwa, ugonjwa huonekani, ugonjwa huonekani, lakini unajisikia mbona hali yangu ni mbaya, mbona hali yangu ni mbaya, lakini tena nakufanyia check up, hakuna ugonjwa wote. Nasema no, hali yangu ni mbaya, hali yangu ni mbaya. Nimeenda kufanya mtihani wa form 4, liko hoi mahututi, hoi hoi tabani, lakini baada ya kumaliza nasema mpaka leo ile hali haijawahi kunitokea. Kuna mtu alinigusa ambaye anajua form 4 ukifeli mambo yako yote yanavurugika, maisha yako yote yanavurugika, na shetani anajua ya kwamba huyu nikimwacha kuna mahali anakwenda natafika mbali sana. Shetani anajua ya kwamba mama nikimwacha hii biashara itafika mbali na atakuja kujenga ufalme wa Mungu, kwa maana shetani ananyosha mikono kutumia mawakala wake. Wengine ni wale wa kuzunguka, hao ndio wanaokusa biashara, biashara yako inaharibika. Wengine wamekugusa na uchawi, mambo yako yanaharibika. Leo ninatangaza kama Bwana aishivyo, nasimama na wewe, naomba pamoja nawe, yeyote anayehusika kwa ajili ya kuharibu maisha yako, natangaza kama Bwana aishivyo, kifo kiwe. Sema tena, usinishike. Hey. Yesu anasema hivi, anayekugusa amegusa mboni ya jicho lake. Yaani ambaye ananyosha mikono kukugusa wewe, anayenigusa mimi, maanake anagusagusa macho ya Mungu. Hey. Mungu akatoa warning, akatoa angalizo ya kwamba hawa mnawaona ambao ni masihi wangu, lile maana masihi maanake ni mpako mafuta, mpako mafuta ndiye anaitwa masihi. Masihi mpako mafuta. Unapookoka wewe ni masihi wa Bwana, wewe ni mpako mafuta. Ndio maana unaitwa Mkristo. Yesu anaitwa Yesu, alipewa jina Yesu, lakini baadaye akaja kuitwa Yesu Kristo. Maanake Yesu mpako mafuta. Na wewe ni mfuasi wa Yesu, unaitwa Mkristo, mpako mafuta. Yeyote aliyeokoka yeye ni mpako mafuta. Na Yesu anatoa angalizo ya kwamba msiwaguse hawa, cheza na watu wengine wote, lakini hawa hampasi kuwagusa. Mnapoona waone kama kituo cha polisi, mnapoona waone kama kituo cha kijeshi, wapita pembeni. Lakini yeyote aliyeingia kwenye anga lako, yeyote aliingia kwenye anga lako la biashara, anga lako la afya, anga lako la ndoa, anga lako la maisha, latangaza juu yao, huyo ameshika wrong number, huyo ameingia mahali pabaya, ameingia mahali ambapo patakiwi, ameingia lindoni kupigana vita ambavyo hataviweza. Huyo aliyeshindana na wewe, huyo hatakuweza. Huyo ni mwongo, ni mtoto wa shetani huyo, hatakuweza. Naona ushindi uko upande wako, ila unapenya kwa jina la Yesu. Naona unaelekea kuangaza, Unashinda, hautashindwa. Wewe ni mshindi tu. Vita hivi Bwana amekuhakikishia ya kwamba wewe ni mshindi kwa jina la Yesu. Haleluya! Sema mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi. Sema yeyote aliyeingia kwenye anga langu, yeyote aliyekatiza kwenye anga langu la kimaisha akatangaza vita juu ya maisha yangu, natangaza kazini kwangu, natangaza kwenye familia yangu, natangaza kwenye ndoa, anguka, sema anguka, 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 naangusha, naangusha, piga, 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 angusha, shakatakata, rakateka shakata, ratakasekete, rakatalata, karaseketia, pashkata, parakata, rakatakata. Mtu yeyote aliyekatiza kwenye anga langu akatangaza vita juu ya maisha yangu, natangaza wewe ni mwongo, wewe ni mwongo, hautanishinda.
Kwenye anga langu akatangaza vita juu ya maisha yangu, natangaza wewe ni mwongo, wewe ni mwongo,
Wewe ni mwongo, wewe ni mchawi, wewe ni mwongo, wewe mwanamke, wewe ni mwongo, wewe mwanamume, wewe ni mwongo, wewe ni mwongo, kwa jina la Yesu, anguka, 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 sema kwa jina la Yesu.
Anguka kwa jina la Yesu.
Ardhi ikumeze wewe, ardhi ikumeze, ardhi ikumeze, ardhi ikumeze, ardhi ikumeze, ardhi ikumeze.
Anguke kwa jina la Yesu. Anguke kwa jina la Yesu.
Shekete sakataya. Naomba nisomee waraka kwanza Yohana sura 5 mstari 18. Touch me not. Touch me not. Touch me not.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 15.
Usinishike.
Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba.
Ndio. Ehe. Waraka kwanza Yohana sura 5:18.
18.
Ndio.
Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu.
Ndio. Hatendi dhambi. Aliyezaliwa na Mungu. Biblia habari njema inasema kwamba aliyezaliwa na Mungu humlinda salama. Ayaya. Aliyezaliwa na Mungu. Jamani, ni wangapi wameokoka? Wangapi wameokoka? Aliyezaliwa na Mungu. Wewe uliokoka umezaliwa na Mungu. Biblia inasemaje? Aliyezaliwa na Mungu, mtumishi.
Aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi.
Ehe. Mwovu hawezi kumgusa. Aliyezaliwa na Mungu hulindwa salama, upo salama. Mungu amekuhifadhi, wala mwovu hawezi kukugusa, hawezi kukugusa. Maana mwovu akikugusa anakuachia kansa, akikugusa anakuachia uvimbe, akikugusa anakuachia pressure, akikugusa anakuachia kisukari, akikugusa anakuachia madeni, akikugusa anaharibu future yako. Kama maisha yako ilikuwa imenyooka, inafika mahali unasema kila kitu kinavurugika. Unapanga mipango, mipango ipangiki. Unapanga hili yote yatimie. Kuna mahali mtu mmoja anahusika, amekuja amegusa maisha yako. Lomata ni nane, lakini so long as amekugusa, amekosea. Jumapili ya leo Biblia inasema Mungu amekulinda salama. Wale wote ambao wamezaliwa na Bwana hulindwa salama, wala mwovu hawezi.
Akawagusa. Kwa nini wachawi wanakuchezea? Umelala usiku wa manane, watu wanakuja na kuchezea, wengine wanakunyonga nyonga usiku, wengine wanakukalia kiunoni, wamekugeuza, wamekufanya kigoda. Hao katika jina la Yesu Kristo, yeyote anayekuja usiku wa manane, aidha ni kwa njia ya ndoto au kwa njia ya kawaida, unaona anakuja kupigana na wewe, leo vita viko juu yake. Leo tunafanya vita nao, leo tunafanya vita nao. Aidha amekuja eneo lako la kazi, amekuja amefunga kanga ili apigane na wewe, au ni kwa njia siri anafanya vita nawe. Leo amefichuliwa, leo amefichuliwa, leo amekamatwa, leo amekamatwa. Au anaonekana unamjua, uwe haumjui, leo amepatikana. Huyo mwanamke amepatikana leo, huyo mwanaume amepatikana leo, huyo kijana amekamatwa leo. Leo anakulipa mara saba, leo anarudisha afya yako, leo anarudisha amani yako, leo anarudisha furaha yako. Sema kwa jina la Yesu, mmekamatwa. Sema kwa jina la Yesu, mmekamatwa. Yeyote aliyegusa mwili huu akaniachia presha, akaniachia magonjwa, leo yanatoka, yanatoka, yanatoka. Kansa toka, presha toka, kisukari toka, kila ugonjwa toka, maumivu toka, vidonda vya tumbo toka, kifua toka, kila laana toka, toka, sema toka, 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 toka. Rudia tena, rudia tena, rudia tena, rudia tena.
Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka.
Toka, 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 hiyo roho toka, chomoka, sema chomoka, chomoka, toka, chomoka, chomoka. Mlichonigusa mkaniachia, mlichonigusa mkaniachia, hiyo roho inatoka. Shabababababa, rapapapapapa, retetetetete. In Jesus' name. Kosi, ukaniachia laana, ukaniachia ugonjwa usiokuwa na tiba, usiojulikana, ukaniachia madeni, ukaniachia mikosi na balaa.
Ukaniachia mikosi, ukaniachia laana, ukaniachia ugonjwa usiokuwa na tiba, usiojulikana,
Leo, leo, leo kilichobaki juu ya mwili huu, awe ni mganga, awe ni mchawi, hiyo roho toka, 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 sema out, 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 toka, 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 toka. Kama ni kiuno, shika, sema chomoka. Kama ni kichwa kinauma, shika kichwa chema, sema chomoka, toka. Kama ni kifua kinabana, na shika kifua unang'oa, sema toka. Kama ni moyo, shika moyo, toka, toka. Wamekugusa, wamekuachia huo ugonjwa. Ukuzaliwa nao, ulizaliwa mzima, mwenye afya. Mungu aliweka figo kwenye mwili wako. Biblia inasema akaona kila kitu ni chema, akajiridhisha kwamba amekuumba vema, ameweka figo safi, ameweka moyo safi, ameweka maini safi, ameweka tumbo safi, ameweka viungo vyote safi. Nani aliyekugusa akaacha hiyo roho juu yako? Nani aliyekugusa akakuachia hilo teso? Mbona uko nalo wakati ukiwa binti? Mbona hiyo hali uko nayo? Hiyo hali imetoka wapi? Hapo ukubwani, hiyo hali imetoka wapi? Umeanza vyema maisha, ulianza vyema, lakini imefika mahali kila kitu kimevurugika.
Hauna ramani ya maisha, ramani yako imevurugika. Leo nanyoosha ramani yako, leo nanyoosha ramani yako ya maisha. Maisha yako yamevurugika, hauna ramani yoyote. Leo nasema mambo yako yatanyoka, mambo yako yatanyoka, mambo yako yatanyoka, mambo yako yatanyoka, mambo yako yatanyoka. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu.
Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mkono wote wa kiganga, wa kichawi, wa kipepo ulionigusa ukaniachia hii tatizo la vidonda, ukaniachia hii tatizo la kifua, likaniachia hii tatizo la moyo, la moyo, la kisukari, la tangaza ilo roho, laichomoa, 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 laichomoa. Chomoka, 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 chomoa hiyo roho, chomoa hiyo roho, chomoa, kamata, chomoa, kamata, chomoa, kamata, chomoa, kamata, ng'oa, chomoka, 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 rapakatakata, tatatatata, regeteketekete, chomoka, chomoka. Watu ombe, omba, pray, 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 omba, ungana pamoja nawe, lika pamoja nawe. Huu fimbo unatoka leo, huu fimbo unatoka leo, huu fimbo unatoka, hiyo hali inatoka leo. Come out. Chomoka, chomoka, pray, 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 pray. Watu funga macho, omba, funga macho, omba. Come out. Chomoka, sama, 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 kamata maumivu kwenye viungo, chomoka, ratalaboska, regesheketetea, shekatarata, regeteke shekatia, fire. Pointi ya kwanza, aliyekugusa anataka kuchukua nafasi yako. Aliyekugusa anataka kuchukua nafasi yako. Biblia inasema kwenye Marko 5:30 kwamba Yesu alikuwa anatembea. It is okay. Alikuwa amezungukwa na watu wengi, lakini alipoguswa na mtu mmoja, Yesu akageuka. Kwa kama wewe ulikuwa ni wa kwanza, unapogeuka yule aliyekugusa anakuwa ni wa kwanza, wewe unakuwa ni wa pili. Hujanielewa? Kama ninakwenda hivi, mtu kanigusa hapa nyuma, lakini nitageuka kumwangalia, yeye atanitangulia, atakuwa mbele yangu, mimi nitakuwa nyuma yake. Wapendwa, nisikilize, adui wako hawako mbali. Sidhani ni watu walio mbali na wewe, au wale wasiokufahamu, no, ni watu waliokuzunguka, watu unaokula nao, watu unaopiga nao story, watu ambao wana namba zako za simu, watu ambao wanajua mahali unapokaa, watu ambao kila saa unatembea nao. Hao uwe makini nao sana, hao uwe makini nao sana. Biblia inasema adui ya mtu ni wale nyumbani kwake, maana ni watu walio karibu naye. Hao ndio sumu ya maisha yako, hao ndio baji ya maisha yako. Usione mtu asiyekufahamu aweza kufanya lolote juu yako. Ni wale unaofanya nao kazi, wale unakula nao, wale.
Nao, lakini ndani ya mioyo yao ni wabaya, ni wabaya mno, wabaya mno, wabaya mno, wabaya mno. Siku moja vita kama hivyo viliinuka juu yangu. Ilikuwa ni katika eneo langu la kazi. Vita vikainuka. Vilivyoinuka, kila mmoja akawa kinyume nami. Kila mmoja akawa kinyume nami. Uzuri wakati ulipokuwa naongea kwa kipindi cha likizo, wakati ulipokuwa naongea wakawa wanajirekodi. Mtu mmoja alikuwa anawarekodi. Kila mmoja anatapika jinsi anavyoweza kutapika. Lakini baadaye nikaja nikachukua ile clip, nikawa naisikiliza ile clip, nikashangaa, hata wewe waweza kunigeuka kiasi hicho, mtu ambaye nimekusaidia. Lakini wivu ni wa nini? Au machungu ni ya nini? Kwa nini amefanikiwa kutuliko sisi? Kichwa tu, wala kuna kitu kingine. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Nikaona watu hawa kuna siku moja wanaweza kuchukua tadawa sumu wakaniwekea kwenye chakula nikala nikafa, au akamwekea mwanangu akala kafa. Lakini watu ambao nawasaidia, kama mnavyojua katika hizi ofisi zetu hizi kuna michango, umefiwa, una shida, tunachanga pesa. Nasema sasa wewe na mkuu utatoa sawa na watu wengine, natoa hela nyingi kwa ajili ya kusaidia. Lakini haya yote hakuna anayeona. Ndipo nilipojua adui wa mtu ni wale unaokula nao, wale unaocheka nao. Wanaweza kukuchekea katika uso hivi, lakini ndani ya mioyo yao roho inauma. Kwa nini amejenga, mimi sijajenga? Sikiliza wapendwa, namna Bwana anavyofanya kwa ajili yetu tofauti na watu wa mataifa. Lazima nikafanya nawe biashara moja, mimi nikapiga hatua, wewe ukabakia pale pale ulipokuwa. Wote tunaweza tukafanya kazi moja, kima kimoja cha mshahara, lakini cha ajabu mimi nikapiga hatua na kima kile kile cha mshahara, nikakuacha na sota ukiwa umepangisha. Na kutamkia katika jina la Yesu, utapenya katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. No matter unakona ukajiuliza kwa nini kipindi ambacho watu wanachokuwa wanasema vyuma vimekaza, kwao vimekaza, lakini ukipita mtaani unashangaa bwana watu wanajenga, bwana watu wanapiga msauzi, lakini wengine wanasema vyuma vimekaza, ni kwako vimekaza. Wengine tuna grease, tuna oili, njoo tukupe oili ilalishe vyuma vyako. Vyuma kulegea ni Yesu mwenyewe ndiye anayevilegeza. Mambo yanakwenda mwemere mwemere. Na kutamkia mwana Mungu, kwa kumekuja kwenye madhabahu, linakuombea, linakutabiria kabla mwaka hujaisha, Bwana afanye jambo jipya juu yako, Bwana katende juu yako, Bwana afungue milango juu yako, ukafanikiwe katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hey, my God, my God, my God. Mwanangu nisikilize, adui ya mtu liwalo nyumbani kwake, liwalo nyumbani kwake, hao ndio sumu juu ya maisha yako. Uwe makini sana kufungua moyo wako kwa ajili yao. Mpaka ikafika hatua nikamwita ndugu yangu mmoja, nikamwambia, nikamsikiliza kwenye ile clip, nikamwambia, hivi wewe kweli ambaye hata leo kifa mimi ndiye najua nyumbani kwenu ni wapi, Hakuna mtu yeyote hapa mjini anayejua kwenu ni wapi. Ni mimi. Hauna ndugu wala nini, lakini mimi ndiye anayejua nyumbani kwenu ni wapi. Nimekusaidia, nimetoka nawe mbali. Kamuuliza na wewe, na wewe. Tumaka Yesu akawaambia wanafunzi wake, na nyie pia mnataka kuniacha? Petro akasema, Bwana, tukuache twende kwa nani? Lakini wengine wote waliingia mitini. Yesu akauliza wale marafiki zake wa karibu, sema, na nyie mnataka kuniacha? Sema, hapana Bwana, tukuache twende kwa nani? Wakati mwingine katikati ya vita Mungu anaweza kuinulia mtu wa kuomba kwa ajili yako. Wakati hivyo vita, nimeenda nimesikiliza ile rekodi vizuri. Mama mmoja akanifuata akaniambia, baba, nimefunga wiki nzima kwa ajili yako na bado nitaongeza wiki nyingine kuomba kwa ajili yako. Ushindi upo, ushindi upo, ushindi upo. Napotangaza kifo juu yao, kila mmoja anakufa kifo chake mwenyewe. Mwingine anakufa kifo cha kazi, yani kazi inakufa, kile alichokuwa anakitegemea kinakufa. Na wale wote waliosimama kinyume na mimi, kila mmoja amelia kwa staili yake mwenyewe. Haleluya. Unajua kuna watu fulani hivi, sijui ni Mbeya, kama kwenu ni Mbeya, I'm sorry. Nasikia Mbeya wanajua kulia sana kwenye misiba. Haleluya. Kwa kama msibani hamna watu wa kulia, mnaenda mnawakodesha. Wanakuja kulia. Yaani wanajua mbwembwe zote za kulia msibani. Kwa maana pia Mungu anawaingiza, kila mmoja analia kwa staili yake. Haleluya. Kila mmoja analia kwa staili yake. Hakuna hata mmoja atakayebaki salama. Wewe ni masihi wa Bwana. Mungu ameonya tangu enzi na enzi, hawa waliopakwa mafuta msiwaguse, wacheni tu hivyo hivyo. Ukiwagusa unagusa mboni ya jicho langu. Biblia inasema nimewahifadhi, wala mwovu hawezi kuwagusa. Kwa maana hata Ayubu mwenyewe shetani anaenda kuomba kibali kwa Mungu ili akaguse hata ingalau watoto wake. Aliyekugusa amekosea barabara, aliyekugusa amekosea njia, aliyekugusa amekosea njia kuja nyumbani kwako. Leo Bwana kutana naye, leo Bwana kutana naye, leo Bwana kutana naye. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, ninatangaza yeyote aliyepanga kuchukua nafasi yangu, yeyote aliyenigusa akatamani lianguke, achukue nafasi yangu, natangaza anguka lake, anguka lake, anguka lake kwa jina la Yesu. Para baba ya Las. Sikiliza dakika moja. Ni watu wengi sana wanatamani litoke hapa. Amen. Wengi wanatamani liondoke hapa. Sio kwamba watu wote huko wanatupenda, hamna anayetupenda hapa. Amen. Hamna anayetupenda. Wanatamani siliondoke hapa. Alitoki ili hapa. Alitoki ili hapa. Haleluya. Tena kati na naomba Bwana akaniambia hata kabla huduma yetu haijaanza ilikuwepo katika ulimwengu wa roho tangu mwanzo. Kwa sisi tumekuja kutimiza kile ambacho Mungu alichokianzisha. Ili kanisa likuwepo tangu enzi na enzi katika ulimwengu wa roho. Kuna watu adui wako ni wale waliokuzunguka. Na unahitaji Mungu akufunulia macho upate kujua mawazo yao. Ujue mawazo yao. Ungejua mawazo walionayo, ungekata hata mawasiliano nao kabisa. Wewe ndugu yangu, nikamwambia bana, sasa mimi ni hivi. Hao wote niliowasikia hapa kwenye klipu hii, Hata nikifa wasitie mguu wao pale nyumbani kwangu. Haleluya. Hapale kwangu wasitie mguu, ni watu wabaya. Mtu ambaye anakuonea wivu mtumishi, kisa tu umefanikiwa, ni mtu mbaya sana. Baraka anatamani akuone unalala njaa, unatembea uchi, watoto wako wanazurura tu mtaani, unakosa ada. Ni watu wabaya, ni wauaji. Mungu atakufunulia macho, utaona watu wema, utaona na watu wabaya, utajitenga na watu wabaya, utaambatana na watu wazuri. Sio wote ambao ni wabaya, kuna baadhi ambao ni wema, kama wale niliosema kwamba wao walisukumwa ndani ya mioyo yao. Mimi nilikuwa sijui, lakini walisukumwa ndani ya mioyo yao, wakaingia kwenye maombi kuniombea. Maana hao ni watu wema, lakini kuna watu wabaya ambao nataka tuwapukutishe, nataka tuwapeperushe, nataka tuondoe. Na kama ni mtano wapeperuke, ondoke. Kuna baadhi wafe katika jina la Yesu. My God, my God, my God. Biblia inasema, Isaya anasema, Uzia mfalme alipokufa na alimuona Bwana. Kuna mwingine mpaka afe ndio muone Bwana. Haleluya. Kuna watu wengine lazima waondoke. Amen. Ndio utamuona Bwana. Hajaondoka ataendelea kuwa kichomi. Tunawapunguza katika jina la Yesu. Tuwafanye pruning katika jina la Yesu. Aliyetumia uchawi tunamprune aondoke. Aliyetumia uganga anaondoke katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, nasimama kwenye eneo langu la kazi, nasimama kwenye eneo langu la biashara, linasimama kwenye mtaa wa kwangu, latangaza yeyote aliye kinyume na mimi kwa jina la Yesu anguke, anguke, anguke kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu. Anguke, anguke, anguke kwa jina la Yesu.
My God, my Father. Simama kwa dakika moja juu yao, anguko juu yao. Natamani usimwone mtu pembeni yako, usimwangalie mtu pembeni, kulia wala kushoto. Umekuja kanisani mwenyewe, umetoka nyumbani kwako umejiandaa, umekuja kanisani kuomba na kulia na Bwana. Natamani nikuone unaomba, natamani nione watu wanatembea. Nataka mtembee, tembea, lenda kila mahali, lenda kila usha. Ona watu wanatumia miguu yao, kama ni kukanyaga, angusha, kanyaga chini. Yeyote aliyekugusa, latangaza vita juu yake, latangaza vita juu yake. Alikuja kugusa ndoa yako, alikuja kugusa watoto wako, alikuja kugusa chochote ulicho nacho. Ni vita vya dakika 5, lakini moto wake zunguko, usiogope chochote. Tunatangaza vita. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, linazama kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, linachukua silaha za vita, linachukua silaha za vita, linachukua silaha za vita, linachukua upanga, linachukua ngao, ngao na upanga, nasogea, nachukua hatua, nasonga mbele, nachukua hatua, nasonga mbele, na wakabili, na wakabili, na wakamata, na wakamata wale wote walionigusa, waliogusa maisha yangu, ninawakamata, nawakamata, kamata, kamata, kata, kamata, kata, chinja, kamata, kata, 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 kamata, funga, kata, kamata, funga, kata, angusha, kanyaga, angusha, kanyaga juu yao, kanyaga, kamata, piga chini, kanyaga kichwa, kanyaga kichwa. Shaka, Ratakata. Ah, shaka. Ratakata. Yes. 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 Ay, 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 ay. Kamata. Kamata. Rakatea. Shakatatatata. Rakatatatata. Shakatatatata.
La Yesu, kwa jina la Yesu, ninawakamata wote, ninawakamata juu yote, ninawakata, ninawakata, ninawakata vipande vipande, ninawasambaratisha kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu. Ninakamata, ninawakamata watesi wote, ninawakamata wote, ninawakata, ninakata, ninakata waliosimama, walioinuka kinyume changu, waliosimama, walioinuka kusanyana kwa idadi yao, ilo kundi au mtu mmoja, ninapanda juu yao, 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 wote, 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 ninawakanyaga, ninawakanyaga, ninawakanyaga. Leo, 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 hamtainuka tena, hamtainuka tena, hamtainuka tena. Mliopanga mabaya, mlioratibu mabaya, mlioweka vikao kinyume changu, leo, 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 naweka chini ya nyayo zangu, ninapanda juu yao, ninapanda juu yao, ninapanda juu yao. Mlionigusa mkaacha mabaya, mlionigusa mkaacha mabaya, mlionigusa, mmegusa maisha yangu, nachezea maisha yangu, leo, leo, ninapanda juu yao, ninapanda juu yao, ninapanda juu yao, na ratibu mabaya kinyume cha maisha yangu, leo, leo, ninapanda juu yao, ninapanda juu yao, ninapanda juu yao, ninawakanyaga, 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 ninaweka chini ya mganga, ninawakanyaga, ninawakanyaga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hamtainuka kwa jina la Yesu. Wakanyage, wakanyage, waweke chini ya nyayo zako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na mabaya yao kwa jina la Yesu ninayakanyaga, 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 walioyaratibu, walioyapanga mabaya yao ninayaweka chini ya nyayo zangu, ninayakanyaga, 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 hayatatimia, ninayakanyaga, hayatakuwa, ninayakanyaga, hayatatimia, hayatafanikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Leo, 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 ninapanda juu yao, leo, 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 ninapanda juu yao, leo, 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 sasa, sasa, panda juu yao, panda juu yao, panda juu yao, panda juu yao, panda juu yao.
Shakata. Lesheketetea. Fire, fire, fire. Endelea pale dakika mbili. Pale dakika mbili. Pita na moto. Pita na moto. Pita na moto. Kamata, kamata. Kamata, piga chini. Kamata, pindua. Bado kuna dakika mbili bado. Usichoke. Usichoke. Pita, pita. Kamata, kamata. Kamata huyo. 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 Kamata. Kamata. Shika huyo. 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 Kamata. Ah, kamata. Piga. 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 Ah, shikia. Piga ua. Sama. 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 Sakata. Ratas. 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 Sama mama mbele ya mtoto wako kama masihi wako. E Bwana, umenituma kwenye maisha yake, umeniweka mbele yake kwa neema na rehema zako. Kwa jina la Yesu, imeandikwa, mtu wa kwenu akiwa hawezi, akiwa na ugonjwa, aite wazee wamwekee mikono, wamwombee na kumpaka mafuta, naye atapata afya. Biblia imesema Ya kwamba kwa kutia mafuta nira zinavunjika. E Bwana, kupitia haya mafuta naachilia juu yake, naachilia moto, naachilia moto. Yeyote aliyemgusa na mkono wa kichawi, yeyote aliyemgusa na mkono wa laana, akamwachia mabaya, akamwachia mateso, kupitia huu mkono na haya mafuta, hiyo roho na hiyo hali itoke, toka, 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 moto, moto, sema fire, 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 ita moto, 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 toka, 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 yes, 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 yes. Toka. Ndio watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa. Hiyo roho inasema washa moto, washa, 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 piga hiyo roho, piga hiyo roho, piga toka, piga toka, fire, fire, moto, moto, moto. Rabababababa, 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 rabababababa. Piga toka, shakata, omba, ita moto, ita moto, piga hiyo roho, funga macho, funga macho, mtoto wa Mungu, funga macho, funga macho, muombe, funga macho, muombe, piga lipua hiyo roho, piga lipua hiyo roho, piga, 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 toka, toka, toka ndani yako naiamuru leo hilo jini, hilo jini mahaba, jini makata, hilo jini hilo linalokusumbua. Tatata, regetetetete, rapapapapapa, retetetete. Watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa. Yesu mpe, piga hiyo roho, piga hiyo roho itoke ndani yake. Amuru, chomoka, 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 toka, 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 chomoka, kimbia, piga kelele utoke, piga kelele toka. Hiyo jini, piga kelele iondoke, hiyo roho piga kelele iondoke, ondoka, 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 chomoka, toka, achia. Moto Yesu, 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 moto Yesu. Moja, mbili, tatu. Kamba zinachia. Pepo uliofunga binti huyo, toka, chia, moto na damu Yesu. Pepo, funga kinywa, toka. Pepo, funga kinywa, toka, usirudi tena na kuamuru katika jina la Yesu. Funga kinywa, toka, moto na damu Yesu. Pepo, toka, pepo, toka, pepo, toka, pepo, toka, chia, pepo, toka, moto na damu Yesu. Pepo, toka, ujio uliokuwa ndani yake, piga kelele, toka, piga kelele, toka. Hiyo roho inatoka. Alikugusa na chochote walichokiacha ndani yako, amuru toka. Sasa mnatoka, sasa mnamwacha, sasa mnamwacha, sasa mnatoka. Piga chia, radi na moto mara tano. Fire. Holy Ghost fire.
Moto na damu Yesu. Moto na damu Yesu. Holy Spirit fire. Moto wa Roho Mtakatifu. I deliver you now. Now, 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 now. Yes, unatoka. Unatoka wewe. Unatoka. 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 Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Utasema wewe ni nani? Wewe ni nani? Kwa jina la Yesu. Piga kwa moto Yesu. Moto na damu Yesu. Piga achia. Ita moto. Ita moto, ita moto. Ita moto, ita moto, ita moto. Ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto. Ita moto, ita moto. Piga achia. Rate na moto Yesu Kristo. We pepo la kuamuru na machia sasa. We roho na machia sasa. We roho na machia sasa unaondoka. Akatoka, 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 akatoka. Piga moto na damu Yesu. Piga toka. Moto, moto, moto. Kunywa moto, kunywa moto Yesu, kunywa moto Yesu. Piga toka, mwache, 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 chomoka, chomoka, toka, chomoka, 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 chomoka. Piga moto Yesu, moto Yesu. Come out, Jesus name. Sema tena, Jesus name. Mkono kwa mikosi, kila kitu kinaharibika. Hiyo roho nasema itoke, hiyo roho nasema itoke. Ita moto, ita moto, ita fire, ita moto juu yake, ita moto. Hiyo roho inatoka, hiyo roho inatoka, hiyo roho inatoka, ita moto, ita moto, ita moto. Piga achia rate na moto Yesu, na hiyo roho itoke, hiyo roho inatoka, hiyo roho ichomoke. Aya, aya, chomoka, mwache, chomoka, piga radi na moto Yesu, na muro chomoka, na muro chomoka, piga toka, radi na moto Yesu, radi na moto Yesu, piga achia, moto na damu Yesu, radi na moto Yesu Kristo. Esa kichwani, sema kwa nyuma yake, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unaondoka, unaondoka leo, unaondoka leo. Piga kelele mwachie, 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 piga. Vunja, vunja laana, laana za mababu na mabibi, laana za ukoo, mkono wa kichawi huo unaotenda kazi juu yako, mkono laana, hiyo roho inatoka, hiyo roho itoke hiyo, piga toka, radi na moto Yesu, radi na moto Yesu, piga achia katika jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, moto na damu Yesu, piga toka kwa jina la Yesu. Free Jesus name. Katika jina la Yesu. Chia moto na damu Yesu, navunja laana juu yako, navunja laana ndani yako, navunja laana, mikosi na balaa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Vua viatu, vua viatu, lete mafuta pale ofisini, mlete huyo Tobias, njoo. Tobias, njoo. Vua viatu, vua viatu, viatu, vua. Mungu ameniambia hivi, Mungu ameniambia nikupake mafuta kwenye miguu. Kila mahali unapokwenda unakutana na mikosi, unakutana na balaa. Yaani kila mahali unapopiga hatua, kila mahali ni mikosi na balaa. Utakapokupaka mafuta haya, kila mlango utakaobisha, Amekupa. Hautakutana